Maambukizi ya korona nchini yanaendelea kuongezeka huku zaidi ya maambukizi 1,200 yakiripotiwa kwenye takwimu za leo za Wizara ya Afya.
Naam, takwimu hizi zikitolewa siku moja baada ya serikali kutangaza mikakati ya kudhibiti maambukizi zaidi.
Na kama Chemutai Goin anavyoarifu, shehena ya chanjo 400,000 zaidi imewasili nchini kutoka Uingereza.
Ugonjwa wa COVID-19 unaonekana kuendelea kutia makali yake, taifa likinakili ongezeko la maambukizi mapya kila uchao. Katika takwimu za punde zaidi za Wizara ya Afya, Kenya ilirekodi idadi ya juu zaidi ya maambukizi katika mwezi wa Julai, kwani watu 1259 walithibitishwa kuambukizwa. Idadi hii ikisukuma kiwango cha maambukizi kupanda hadi asilimia 15.6.
It is unfortunate that Nairobi, which is our capital city, continues to record the highest number of cases of those contracting the virus. And this really is a clear indication that we need to do more as residents of Nairobi, as Nairobi County, to ensure that we are not flouting the containment measures that have been advised.
This pandemic will end when we choose it to end, when we want to act in a way that we actually are no longer causing the spread.
Na licha ya hospitali kukabiliana na ukosefu wa vitanda, haswa vile za wagonjwa mahututi, idadi ya wanaolazwa imeendelea kuongezeka na kufikia sasa 1469 wanapokea matibabu katika hospitali tofauti nchini. Kati yao ni 185 walio kwenye wodi za wagonjwa mahututi, 45 kwenye HDU na wengine 400 walio kwenye wodi za kawaida. Takwimu hizo zikionyesha kuwa watu watano waliaga baada ya kulemewa na makali ya virusi vya korona, ingawa wanne waliaga kitambo. Na kama kiinua mgongo, Kenya leo imepokea rasmi shehena ya dozi 400,000 kutoka Uingereza kama msaada. Hii ni baada ya Rais Kenyatta na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kutia sahihi mkataba wa kando na mengine ni kusaidia Kenya katika vita dhidi ya korona. Akipokea shehena hiyo, katibu mwandamizi wa afya Mercy Mwangangi alirai Wakenya kujitokeza kupata chanjo ili kuokoa maisha.
This is the first of two deliveries we'll be making. This is the bilateral donation, and we're also sending some through the COVAX system, of which we're great supporters. So we'll be sending 817,000 doses, hopefully in the next week or so. And we're looking forward to these vaccines, which are here behind me today, reaching the Kenyan population who need them.
This indeed is literally a shot in the arm.
Hata hivyo, katika hotuba ya viongozi waliofika, suala la mataifa mengine kuficha chanjo lilitokea, huku wote wakitaka mataifa kushirikiana kuhakikisha vita dhidi ya korona vinashindwa.
Safety of the world lies in sharing the full complement of the available vaccines to ensure that safety is spread equitably across the world.
Ikiwa ni asilimia 2.4 tu ya Wakenya ambao wameweza kupata chanjo ya kwanza na ya pili, msaada huu kutoka Uingereza utachangia pakubwa katika vita dhidi ya korona, kwani Wakenya wengi zaidi wataweza kupata chanjo hii muhimu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, Nairobi.